Sawa, wewe ndio baba mwenye nyumba, lakini sasa ndio utembee na mke wa mpangaji wako? Huu ni unyanyasaji kwa kweli. Nimekuwa nikiwasema sana wale watu ambao wamepanga wahame huko walikopanga wakajenge manyumba yao, waondoke walikopanga wakaanzisha miji yao, lakini I say wenye nyumba nao kuna namna fulani hivi mnazingua, japo sitowalaumu sana kwa sababu sio rahisi kufikia hatua hiyo ya kuwa baba mwenye nyumba. Lakini na wewe ambaye umepanga hapo, sikushauri uhame ukatafuta nyumba nyingine, isipokuwa tu hicho kiwango unachokipata hapo kinachoendelea kukupa kiburi na huyo mke wako ambaye wewe ulimtoa baa, mimi nakwambia kajenge nyumba yako. Nimekuwekea hapa ramani nzuri yenye vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja kikiwa ni master, lakini pia kina chumba kingine ambacho ni single, kuna choo cha public, sebule kubwa pamoja na jiko. Na ramani hii hapa ina upana wa mita 9.3 na urefu wa mita 9.6. Kwa hiyo unaweza kuona ni ramani fulani hivi ndogo ndogo simple, lakini ni unyama ni mwingi, kwa sababu unahama hapo ambapo unanyanyaswa, unahama hapo ambapo watu wanakuchukulia mke wako kama fursa kwamba wewe umewasogezea karibu, unahama hapo ambapo umekuwa ukilipa bili nyingi zingine hata hauzitumii wewe. Ujue watu ambao wamepanga, kuna sometime wewe bwana unaka TV kako tu kamchongo ambako pengine labda ulikarithi kutoka kwa mjomba wako. Sasa wenzako wanapaka mafriji na nini, lakini wote mnalipia umeme gharama sawa. Sasa huo ni unyonyaji. Sasa hama hapo, katengeneze kwako, usihame ukaenda kupanga sehemu nyingine, kwa sababu unaendelea tu kuyatafuta matatizo. Ungekuwa unahitaji utulivu zaidi ungejenga kwako, lakini hata huyo mke uliyemtoa baa baada ya kupanda juu ya meza, naye pia usingekutana naye, kwa sababu ungekuwa unajiheshimu, hata huko pia usingeweza kwenda. Lakini kwa sababu umeshayavuruga, unatakiwa kutengeneza namna ya wewe kuweza kujistiri, kwa sababu mtu mzima akikutana na jambo basi huchutama. Sasa wewe unatakiwa kuchutama, na kuchutama kwako ni kutengeneza mazingira mazuri ya wewe kuishi vizuri hapo baadaye. Lakini pia unaweza ukaishi kwenye nyumba hii au ukaifanya ikawa nyumba ya biashara, na wewe ukawa baba mwenye nyumba. Lakini sisemi kwamba na wewe uwe na tabia mbaya kama ambazo wako nazo baadhi ya baba mwenye nyumba za kutembea na wake za wapangaji wao. Ni hatari zaidi, kwa sababu hii nchi yetu au ukanda wetu huu unarogwa my brother. Yaani unaweza usipigwe risasi lakini ukarogwa, kwa sababu unajua wewe bunduki utakuwa nayo, ila utarogwa na hautaweza kuzuia kwa risasi wala bulletproof. Mimi nikushauri tu, hata kama utakuwa baba mwenye nyumba, basi uwe baba mwenye nyumba ambaye ni mstaarabu. Sawa, jengo kama hili hapa lina meza au kutumia idadi ya tofali 2000 peke yake, lakini tofali 2000 za bloko ni kwa ujenzi wa boma, kwa sababu tofali za msingi zinategemea sana na shape ya kiwanja, lakini pia aina ya udongo ambao unapatikana kwenye eneo husika. Kwa hiyo ni tofali 2000, lakini pia jumla ya bati 60 za futi 10. Bati 60 za futi 10 zinapanda juu ya paa hapa, ambapo unaweza kuona bati letu hili hapa. Of course vipimo vyake ni viko clear kwenye ramani yetu tunakuonyesha hapo, lakini naweza nikakutajia tu kama ziada. Hapo kuna angle pitch au king post ya isiyozidi nyuzi 45 kwenda juu, lakini isiyopungua nyuzi 35 kushuka chini. Kwa hiyo hapo kwa mafundi utakuwa wamenielewa zaidi, lakini japo simaanisha kwamba hapa nimekupatia kodi ya wewe kuweza kujenga, kwa sababu huwezi ukajenga hii kama huna vipimo. Ni lazima tukupatie ramani kamili ambayo itakuwa elekeza kila kitu ambacho kinahitajika kufanyika ili uweze kutoa jengo la namna hii hapa. Lakini pia ukiachana na bati, zinaingia mbao 150 za kenchi. Mbao za kenchi ni 150 ambazo zinapanda juu ya jengo hili hapa. Kwa nini natoa baadhi ya matilio haya? Ni kwa sababu matilio mengine mengi huwa yanabadilika kulingana na mazingira ya ujenzi site. Kwa hiyo hayo huwa hatusiki nayo sana, kwa sababu tunachohofia ni kukuingiza wewe mkenge, kukulisha matango pori. Sasa ni kitu ambacho huwa hatufanyi sana, kwa sababu tunachokiamini ni kwamba tuna uwezo wa kufanya kazi zaidi ya hapa ambapo tunaweza tukafanya, kwa sababu tunaamini mteja hatuwezi tukafanya naye ramani moja, tunaweza tukafanya ramani nyingi kadri ya yeye atakapokuwa akihitaji kufanya ujenzi. Sasa kama ukimdanganya, sidhani kama hata wewe mteja unaweza ukanirudia mimi, kama ikiwa hatua za awali nilikudanganya. Kwa hiyo ni kitu ambacho hicho hatukiamini na tunatoa details ambazo zimekamilika. Tofali za blocks 2000, bati ni 60 futi 10, lakini mbao za kenchi ni 150. Lakini vile vile unaweza ukapata ramani hizi na zingine nyingi katika mitandao yote ambayo ya kijamii ambayo sisi tunapatikana na tunapost ramani huko, iwe ni YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Hakikisha tu una subscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu vitu vingi zaidi vinakuja huko. Hii ni Roof Plan. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.